Siku 32 zilizopita asubuhi na mapema katika hospitali ya Webuye iliyoko katika kaunti ya Bungoma, mwanamke ambaye kwa sasa bado hajajulikana aliingia kwenye hospitali hiyo na kumtupa mtoto wa kiume aliyekuwa na umri wa siku moja tu. Mary Muturi ametuandalia kisa hiki.
Mtoto huyo aliwachwa kwenye kitanda hiki ambacho aliyekuwa akikitumia alikuwa tu ameaga dunia, na kwa bahati nzuri muuguzi pamoja na wanaofanya usafi hospitalini humu wakamsikia mtoto huyo akilia na hivyo kuweza kuiokoa maisha yake.
We received the baby with a nurse from casualty, and from the history from casualty, the baby was found on the bed, on the stretcher outside. So it seems it was just a known baby. And the person who put the baby on the stretcher was unknown.
Mtoto huyo alinusuriwa na kuwekwa chini ya kitengo cha watoto wachanga, huku kikundi cha madaktari na wauguzi wakijitolea kwa udi na uvumba kushughulikia afya ya mtoto huyo.
Hapa sisi huwa tunamlisha asubuhi saa 6, saa 9 na saa 12. Hivyo hivyo pia usiku ni hivyo hivyo, ingawa wakati wowote akilia pia tunamlisha.
This baby has actually been getting very good management here. He's a darling of many here. Everyone who comes here will always want to have a chat with Moses. So he's a darling of many here. And we've been receiving support from all the corners. Our administration, in the absence of our MedSup and the admin, actually have been so supportive. They have been giving us like none that we've been feeding of these babies.
Madaktari hospitalini humu walimpa mtoto jina Moses ambaye kwa sasa anaendelea kufanya vyema.
As you can see, the baby is very healthy, and my sincere appreciation to especially the nursing team at the newborn unit and also the hospital management for ensuring that since we received this baby, has never missed a single meal.
Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mary M. Muturi.